Mimi binafsi, bila kushurutishwa wala kulazimishwa na mtu yeyote yule, nimeamua niseme ukweli. Binafsi sio mtabiri wala sina kipaji chochote cha unajimu kwamba niwe na uwezo wa kuona mambo yatakayotokea mbeleni. Hapana. Nami pia si nabii kwamba nina uwezo wa kuwa na maono au kushushiwa maono kujua ni kipi kitakachotokea siku za usoni. Lakini kuna baadhi ya mambo mbeleni yatatokea. Nina uhakika kuhusu kutokea kwake, na zaidi ni kwa 100%. Twende huku. Kama ambavyo itachukua muda mrefu sana kwa nchi ya Marekani kupata tena rais mwenye asili ya Afrika kama ilivyokuwa kwa Barack Obama, lakini pia kama ilivyokuwa ngumu kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, ndivyo itakavyokuwa ngumu tena kwa kikosi cha Msimbazi kuwapata tena wachezaji wawili aina ya Shomari Kapombe, Show Me The Way, na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Shomari Kapombe akiwa na umri wa miaka 32 ni mmoja wa mabeki bora sana wa klabu ya Simba ambaye amedumu katika kikosi hicho kwa muda mrefu. Kapombe ambaye ni mzalendo wa kweli ameonyesha upendo wa dhati kwa klabu ya Simba lakini pia kwa taifa lake. Uwepo wake uwanjani ni dhihirisho la kujitolea na kujituma kwa ajili ya timu. Anajivunia kuleta ushindi kwa kutumia mbinu zake binafsi na za kipekee katika ulinzi na kushambulia. Kwa upande mwingine, Mohamed Hussein Zimbwe mwenye umri wa miaka 31 ameonyesha uwezo wa kipevu na udadisi wa kutafuta nafasi za ushindi kwa timu yake. Kama beki mwenye uzoefu, Zimbwe ameweza kuwa kiongozi muhimu katika safu ya ulinzi ya Simba. Uwepo wake ni imara na hutoa amani kwa mashabiki wa Msimbazi wanapomwona uwanjani, wakati huo akichangia kwa vitendo na busara zake uwanjani. Mbavu mbili za kikosi cha Msimbazi ambazo ni Kapombe na Zimbwe zimekuwa imara sana na salama zaidi kwa miaka 10 sasa, kupitia miguu yao ambayo imehakikisha kwamba mashabiki wa Msimbazi Simba wanafurahia uwepo wao kila wanapotazama kulia na kushoto kwenye safu yao ya ulinzi. Unawatazama mafundi hao wawili wa soka wakilisakata kabumbu mithili ya nyoshi anapolisakata rumba na lile gitaa la solo. Utazani ni watoto wadogo barobaro wa miaka 20, kumbe ni watu wazima miaka 30 wakitafuta 40 fulani hivi kwa kila mmoja wao. Jasho la wanaume hao wa shoka limemwagika vya kutosha kwenye jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakipambania nembo iliyopo kwenye mkono wa kushoto juu kidogo kwenye eneo la kifua, mahali ambapo moyo wa mwanadamu unapodundia. Unaweza ukasema kwamba Msimbazi Simba ipo kwenye mioyo yao. Ndivyo hivyo, wanaume hao wawili wanahakikisha upande wa kulia na kushoto kwenye safu ya ulinzi ya kikosi cha Simba inaendelea kuwa imara na kudunda dunda na kuleta uhai kwenye kila mchezo watakaopata nafasi ya kuivaa jezi ya wekundu hawa wa Msimbazi. Wamekuwepo kwenye kikosi cha Simba nyakati ngumu na za mapito, wamekuwepo nyakati za furaha na wameendelea kuwepo Simba nyakati za mateso na tabu tele, au tuseme wataendelea kuwepo nyakati zote. Naam, wamesimama na kikosi cha Simba wakipambania nembo ya Simba kwa mioyo yao yote, kama wanajeshi wanapolipambania taifa lao vitani. Haijalishi mashambulizi yanatokea wapi, wataamka kwa nguvu zote na kuhakikisha kwamba klabu yao inabaki salama. Mashabiki wanafurahia soka wanapowaona vijana hawa wawili. Pengine tumeshuhudia majaribio kadhaa ya kuwatafutia mbadala malejendi hawa wawili, lakini katika majaribio yote hayajazaa matunda. Wazungu wanasema do not step into the great man's shoes, kwamba kuwa makini unapotaka kuvivaa viatu vya mtu imara katika eneo lake. Ndiyo, kuna kauli zetu kwamba viatu alivyovivaa ni vikubwa na havimtoshi. Wengi wamejaribu kuvaa viatu vya hawa vijana, vimekuwa vikubwa na haviwatoshi. Tuseme nini sisi? Yetu macho. Katika maisha yetu ya kila siku huwa tunakutana na watu wenye vipaji vya kipekee, lakini mara nyingi imeonekana hatuwathamini vya kutosha hadi wanapokuwa wameondoka. Wazungu wanasema you don't know what you have until it's gone. Kwa tafsiri zetu za Kibantu ni kwamba haujui ulichonacho mpaka kitakapoondoka. Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni mfano hai wa wachezaji waliotumika kwa bidii wakiwa na uwezo wa kipekee uwanjani, lakini pia walikuwa na mchango mkubwa kwa timu yao na jamii kwa ujumla. Wamefanyika hamasa kwa vijana wadogo wanaolitazama soka, wengi wakitamani kuwa kama vijana hawa. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wakiwaona. Huu ni wakati wa kutambua na kufurahia michango yao.
Kwani ni wakati wakiwa wanashinda na kushindwa uwanjani, wanatufundisha mambo ya msingi kuhusu kujitolea, ustahimilivu, upendo na kujituma kwa kile unachokifanya. Kama mashabiki wa soka, ni jukumu letu kuwaenzi na kuwathamini wachezaji hao wakati wanapokuwa hai na wanapofanya kazi yao kwa juhudi, kutambua michango yao ya sasa na kujitahidi kuhakikisha wanajivunia vipaji vyao katika jamii ya Simba na mpira wa miguu kwa ujumla. Tumepata nafasi ya kuwaona wakiwa na uwezo wao wote, na hii ni fursa ya kipekee ambayo inapaswa kutumika kwa furaha na shukrani. Tuna utaratibu wa kuhifadhi vipaji hivi, tuna utaratibu wa kuhifadhi historia kwa wachezaji wa namna hii. Ukiniuliza sijui, labda pengine tunaendelea kujifunza kulipenda soka na sio kuvipenda vilabu. Hatujachelewa bado. Tuna wakati wa kuendelea kuwathamini wachezaji wetu wazawa wa nyumbani. Tuwafurahie wakati wakiwa hai, tuwaenzi wakati wakiwa uwanjani, kwa kuwa ni wachache ambao wanaweza kufanya mambo ambayo wengine hawawezi kufanya, haswa kwa kudumu kwa muda mrefu kiasi hiki. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.